Cuba itakuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa la Kiswahili litakalofanyika kwa siku 3 kuanzia tarehe 7 hadi 9 mjini Havana. Kongamano hilo litawaleta pamoja wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili kutoka kote duniani. Katika studio zetu za hapa Washington DC tunaye balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole. Umekuwa balozi mwema, karibu na tena tunakushukuru kwa kufika.
Asante sana Kenneth.
Ubalozi sio tu wa kuwakilisha Tanzania sasa, ni ubalozi hata wa kuwakilisha lugha. Unawakilisha kote Afrika Mashariki na zaidi ya Afrika Mashariki. Lakini kwa fikra za nyumbani Cuba watakwambia ni Guantanamo Bay, Fidel Castro.
Afrika nzima.
Mbona Kiswahili Cuba?
Kwanza nakushukuru sana Kenneth na idhaa ya Kiswahili ya Marekani. Ni kweli tuna kongamano la kimataifa la Kiswahili litafanyika jijini Havana nchini Cuba, lakini ni kongamano la kwanza la kimataifa katika ukanda unaozungumza lugha ya Kihispaniola. Hapa tunazungumzia kuanzia Marekani yenyewe kusini, halafu nakuja Amerika ya Kati, ukanda wa Karibe na Amerika ya Kusini. Kwa kongamano hili litawaleta wadau wa Kiswahili kote ulimwenguni kwa mara ya kwanza katika ukanda huu unaozungumza Kihispaniola na katika nchi yenye historia kubwa jijini Havana.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi yako vizuri sana. Ningependa ifahamike ya kwamba kongamano linaandaliwa, waandazi wakuu wawili ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Cuba pamoja na wadau mbalimbali wa Kiswahili duniani. Na hapa nazungumzia kuanzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Havana, Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, Chama cha UFAKITA, Kamishina ya Kiswahili Afrika Mashariki, wote hawa na Waswahili wote ulimwenguni. Maandalizi yanakwenda vizuri na tunayo furaha kubwa sana kwa sababu serikali ya Tanzania kwa kuipatia hadhi na heshima kubwa Kiswahili itaweka msukumo mkubwa wa kuwezesha kongamano hili.
Humphrey, wewe umevutia sana, iwe ni Cuba ama kuna sababu muhimu mbona kongamano lipeleke katikati ya watu wanazungumza Kihispania?
Ni sera na ni maelekezo na ni mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kama nchi na serikali, lakini mbili, kama unavyofahamu Kiswahili sasa si cha Tanzania peke yake, ni Afrika Mashariki, ni Umoja wa Afrika. Kiswahili sasa ni lugha rasmi ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo tunapokuwa nje ya Afrika, sisi tunavaa koti la Afrika na tunawezeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikiwa Mtanzania. Kwa kimsingi si mtu mmoja, ni mkakati madhubuti na hakika wa bara zima la Afrika kukipeleka Kiswahili ulimwenguni. Na ndoto yetu ya muda mfupi sana kwa kazi nzuri inayofanywa na wadau wa Afrika Mashariki kwenye Umoja wa Mataifa, ni Kiswahili pia kina haki zote ya kuwa lugha ya saba ya Umoja wa Mataifa.
Haya, hapo hapo Umoja wa Mataifa kuna wale wanasema Kiswahili kiwe Kiswahili kilichopigwa pasi kisafi kabisa. Kuna wale wanasema msitusumbue, tuzungumze hata kama ni Kongo, bora mnaelewa nasema nini.
Ndiyo.
Kuna wale wanasema hata tukikimenya, tukikiharibu, lakini ili mradi unanielewa. Wewe utapendelea upande gani? Sasa sio balozi wa Tanzania tu, lakini balozi wa Kiswahili.
Kiswahili ni Kiswahili. Nikimwona mtu anazungumza Kiswahili kilichonyooka kama cha Zanzibar, Malindi, Dar es Salaam, Pwani, Tanga, sawa. Ama yule anazungumza kidogo kama mwanafunzi wa awali wa Kiswahili, maadamu ni lugha ya Kiswahili. Kwetu sisi ni vitu vitatu: ni lugha, ni utamaduni, ni bidhaa. Kwa hiyo kongamano la kimataifa itakuwa fursa ya kuvileta vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja. Na mtu anaweza kujiuliza, kwa tutakutana halafu inakuwaje? Itakuwa wigo wa kukaa pale na kuona namna gani tulikotoka, tuliko na tunakokwenda kwenye kukikuza na kukiendeleza Kiswahili ulimwenguni, lugha yenye watu wengi, ndani ya 10 bora ya lugha ulimwenguni, zaidi ya watu milioni 200. Na kitu kimoja, kwa sababu ni ukanda mpya, tunaleta bidhaa. Kwa mara ya kwanza itazinduliwa kamusi ya kwanza ya kisasa katika lugha ya Kihispaniola kwenda lugha ya Kiswahili.
Oh, ili Wahispaniola nao wajue Kiswahili, hapa Marekani wa wapi wajue Kiswahili, wakitembelea Afrika Mashariki iwe rahisi Kiswahili.
Ndio maana,
Sasa
lakini pia hata katika wigo wa kidiplomasia tayari Kiswahili ni lugha ya kidiplomasia katika ngazi ya Afrika, Afrika Mashariki, Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, na sasa tunaielekea Umoja wa Mataifa kwa maana hiyo.
kifupi kabisa, ipi ingekuwa njia rahisi bora zaidi ya kuendeleza Kiswahili popote pale? Kirahisi kabisa.
Ziko mbinu nyingi, lakini moja ambayo mimi kwa sehemu nimeiona imefanya vizuri ni kuwawezesha wenyeji kujifunza na kukifundisha Kiswahili wenyewe. Kwa hiyo, kwa mfano katika ukanda huu sisi tutaleta vitabu, kamusi, na tutataka kwa mfano wa Cuba wafundishane wenyewe Kiswahili na wakisambaze Kiswahili wenyewe.
Jitihada zilizopo kwa sasa tunaweza kusema kwamba kwa ile heshima tumepewa Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, tumepiga hatua nzuri sana katika Kiswahili kuendeleza, iwe tu sio lugha, lakini wengine tunakitegemea kama mtaji. Umesema biashara.
Ni kweli. Na ndio maana nikasema Kiswahili ni mambo matatu, ni lugha, ni utamaduni, ni bidhaa. Kwa hiyo kwetu sisi yote haya matatu tunayasukuma, na ni bidhaa ambayo inavutia biashara kubwa sana. Fikiria kamusi, vitabu vya kiada, vya ziada, riwaya, yote haya tutayaleta katika ukanda huu kwa mara ya kwanza katika kongamano la kimataifa la Kiswahili.
Nikushukuru sana Balozi Humphrey Polepole kwa majukumu ambayo umejipa.
Asante sana.
Sio balozi,
Nimepewa. Nimepewa.
kuna.